Tumekuwa tukifanya vizuri pia kwenye usafi, na vizuri zaidi hata wananchi wetu wamekuwa wakijitokeza sana kushiriki pia kwenye shughuli mbalimbali za usafi. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwahimiza na kuwashawishi wananchi, hili ni jambo letu sisi wote, na ndio maana naona na wadau pia wanajitokeza kutusaidia vifaa na kushiriki na sisi kwenye shughuli hizi. Ni jambo letu sisi wote kama timu, kama wana Kigamboni, kuhakikisha Kigamboni yetu inakuwa safi. Kwa hiyo tujitokeze kwenye usafi huu wa mwisho wa mwezi ambao huwa tunafanya sasa kama jamii kwa ujumla. Lakini bado ule usafi wa majumbani kwetu kwa siku moja moja tuendelee nao, kwa sababu ule ndio utatupa unafuu. Ikifika mwisho wa mwezi kama hivi tunakuwa hatuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu kila siku tunafanya. Kwa hiyo tuendelee kujiboresha mazingira yetu vizuri, kuhakikisha mazingira yetu yako safi na salama. Kwanza itapendezesha zaidi wilaya yetu, lakini pili itakuwa safi kwa sisi wenyewe pia, kwa afya na mazingira yetu, kitu ambacho ni muhimu sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena kwa niaba ya wilaya nzima.
Naam, naitwa Martina Nkulu, ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano Meridianbet Tanzania. Kwa kweli siku ya leo tumefarijika sana kwa kuungana na mkuu wa wilaya ya Kigamboni kwa kuja kufanya usafi na vile vile sisi kama kampuni ya Meridianbet tumeguswa na siku hii ya leo kuja kufanya usafi na vile vile tumetoa vifaa kadha wa kadha kwa ajili ya wananchi wa hapa. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa usafi na mwezi huu na kila mwezi Meridianbet wanashiriki kwenye mambo mbalimbali ya kijamii ikiwepo la usafi, kutoa misaada katika hospitali mbalimbali hapa nchini na vile vile tunatoa misaada hata kwenye polisi. Kwa hiyo tukaona itakuwa ni jambo jema na jambo la furaha na lenye hekima zaidi kufika hapa Kigamboni kuja kushirikiana na mkuu wa wilaya na kama wananchi walivyoona, na vile vile tumeshiriki katika usafi huu. Kwa hiyo tutaendelea kutoa ushirikiano wetu kupitia Meridianbet Tanzania ili tuweze kufanya usafi, tuweze kushirikiana na jamii ili tuweze kujenga yale mahusiano ya karibu zaidi na jamii yetu inayotuzunguka.